Lifu mazishi aliyekuwa rais wa pili wa taifa Daniel Toroitich Arap Moi, mkuu wa majeshi nchini Samson Mwathethe aliongoza msafara uliojumuisha waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i sawa na familia mwenda zake, ishara tosha kwamba jeshi lilikuwa limechukua usukani mara moja.
In effect, he declared that President Moi would be buried as commander-in-chief, which he was as a president. You know very well that the president of the country is the commander-in-chief, CMC. So he will then therefore be entitled to all military honors in his funeral, the same way the late Mzee Jomo Kenyatta was accorded.
Hii inamaanisha kwamba wanajeshi kwa ushirikiano na familia watachukua usukani wa mazishi ya Moi ambayo watamzika kulingana na kanuni na desturi za kijeshi.
The carrying of the casket, it will be done by the military, the way I saw it during Jomo Kenyatta's time. He will be driven into an area allocated for public viewing, which I understand is there about Friday, this Friday.
Tukio la kipekee na la pili kuwahi kushuhudiwa nchini baada ya tukio sawia na hilo kushuhudiwa wakati wa kifo cha mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta mwezi Agosti mwaka 1978.
Daniel Toroitich Arap Moi, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Tukio ambalo Moi alishuhudia saa chache baada ya kuchukua hatamu za uongozi baada ya kifo cha Kenyatta kwenye mazingira yaliyokuwa tata, kwani siasa za Kenya zilikuwa zingali changa. Na kwa mara ya pili katika historia ya Kenya, desturi na kanuni za jeshi zitashuhudiwa Wakenya watakapokuwa wakimpa buriani za mwisho amiri jeshi mkuu wa pili wa taifa atakayezikwa juma lijalo.
When you say military, it means all sections of the military. Military is one unit comprising the Navy, the Air Force, and the regular Army.
Bendera zikiendelea kupepea nusu mlingoti kwenye siku zote hadi mazishi kukamilika, jeneza la Moi litafunikwa na bendera ya taifa, ishara kwamba taifa lote linaomboleza. Aidha, mwili wake ulioko katika hifadhi ya Lee utakuwa chini ya ulinzi mkali wa majeshi.
If the body is being brought to Parliament, we expect all the gates to be open. Let it be free, free for all. Let everybody come and view the body of the former president.
Wengine ambao wamezikwa na serikali japo pasi na kufuata kanuni za jeshi ni aliyekuwa makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa, mshindi wa tuzo ya Nobel Wangari Maathai na mama mke wa rais wa tatu marehemu Lucy Kibaki. Kwa sasa kamati ambayo imechukua jukumu la kuongoza mazishi ya Mzee Moi ikiongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua ingali haijatoa ratiba maalum. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Cecilia Wakesho ndio inatukamilishia taarifa zetu za KTN leo jioni hii. Asante sana kupata fursa ya kutazama taarifa hizi. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamekuandalia taarifa hizi, unasema kesho pia ni siku. Kipindi cha The Big Story kinakujia kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.